Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona tuko katika mkutano wa waandishi wa habari katika kutambulisha na kutangaza rasmi kabisa pambano la knockout ya mama litakayofanyika pale Superdome Masaki tarehe 26. Bana, hapa ndipo na mmoja wa mabondia watakaocheza mapambano ya utangulizi siku hiyo, na ni mmoja wa mabondia wa kike, bondia wa kike pekee atakayecheza pambano siku hiyo, si mwingine ni Leyla Macho kutoka uwanja wa Kivita kwa kocha Master Kwame kule. Mambo vipi Leila?
Safi safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie maandalizi mpaka sasa yakoje?
Maandalizi mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu yako sawa, yako safi, yako sawa kabisa, hakuna tatizo lolote.
Vizuri sana. Hebu siku hiyo unacheza na nani na mechi yako ni ya vipi? Mechi ya ubingwa au?
Siku hiyo nitacheza mechi ya kimataifa, nitacheza na Malawi anaitwa Agnes Mtima Ukanena. Itakuwa sio mechi ya ubingwa, ni mechi ya raundi 6.
Vizuri sana. Vipi mpinzani wako unamuonaje, na ukizingatia kwamba ni pambano kubwa, knockout ya mama, unategemea kufanya nini ili kudhibitisha kabisa kwamba boxing kweli Tanzania upande wa wanawake iko vizuri?
Bondia ni wa kawaida, ni wa level zangu, najua na uwezo wa kumudu. Kwa hiyo kwenye knockout ya mama inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuna uwezo wa kurudi na milioni 5.
Vizuri sana. Vipi unaonaje support tunaipata mnayoipata kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkiwa kama mabondia, unaionaje na unaizungumziaje?
Of course support tunaoipata kutoka kwa serikali sasa hivi ni kubwa sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu kwa muda mrefu sana mabondia tulikuwa na kilio cha kwamba serikali haitusapoti. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tunashukuru pia serikali, tunamshukuru pia mama kwa kuweza kutuangalia jicho la tatu watoto wake, kwa sababu ni kitu kikubwa sana anachokifanya. Milioni 5, milioni 10 sio kitu kidogo kumpa mtu. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo.
Vizuri sana. Okay, la kuongezea, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako, na una kipi ambacho unawaambia mashabiki na wadau wategemee nini kutoka kwako siku hiyo tarehe 26, siku ya knockout ya mama?
Kwanza kabisa kitu ambacho nachokitarajia au nachopenda kuambia mashabiki zangu, cha kwanza nahitaji sana dua zao, kwa sababu ile ni vita. Unaweza ukasema nampiga Malawi knockout, lakini Malawi pia anamuomba Mungu. Kwa hiyo sote tunamuomba Mungu. Kwa hiyo kikubwa kwanza nahitaji dua zao kwa wingi, lakini pia niwahakikishie bondia wao na afya njema. Namshukuru Mungu na maandalizi mazuri. Kocha wangu hakuna asiyomjua, Kwame Nkrumah, kanitrain vizuri. Kwa hiyo uhakika upo wa kushinda, kikubwa dua.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri.
Shukrani sana, shukrani.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.